إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba watu na majini na kuwaleta katika huu ulimwengu ili kuwaonja na kuwapa mtihani. Yule atakayefaulu aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayefeli katika mtihani huo, waliyadhu billah, kwake yeye ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huwapa waja wake, huenda akampa mtihani katika kheri, bimaana akamfungulia katika neema mbalimbali ili amuone mja kama yule naonekane mbele za watu. Je, ni katika wale watakaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala au la? Kama alivyosema yule mja mwema, hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Kwa hivyo fadla za Allah subhanahu wa ta'ala na neema za Allah mbalimbali, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia mja wake ili yule mja aonjwe, atakuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala au atakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumuonja mja wake kwa mitihani na masaibu, na hii sio kuonyesha kuwa mja yule achukiza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala kama vile ametuelekeza katika ibada ya kumshukuru yeye, kadhalika ametuelekeza katika ibada ya kuwa na subra kwa mitihani inayotupata. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alif lam mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, wanadhani watu kuwa watawachwa hivi hivi waseme tumeamini kisha wasionjwe na mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala? Walaqad fatanna alladhina min qablihim, na hakika tumewaonja na mitihani wale waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweka wazi wajulikane wale waliokuwa wakweli katika ile mitihani inayowapata, wakaonekana kuwa hawa ni wakweli, na wale waliokuwa ni waongo wakajulikana kuwa hawa ni waongo. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swali na sahaba Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, qala qultu ya Rasul Allah ayu an-nasi ashaddu bala'an. Huyu sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu gani wanaopata mtihani zaidi katika huu ulimwengu?
Faqala sallallahu alayhi wasallam, ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahaba wake, ashaddu an-nasi bala'an, watu wanaopata mitihani zaidi, wanaoonjwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, al-anbiya, ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ndio fahamu kuwa mtihani wowote unaowapata, wa kwanza waliokuwa wakionjwa na mitihani mikubwa mno ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na hilo utalifahamu ukitizama maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi katika huu ulimwengu, mitihani mingi ameiona katika huu ulimwengu, akawa mfano mzuri wa yule aliyekuwa na subra kuanzia alipokuwa Makka, wakiadhibiwa masahaba wake mbele yake, wakiuawa masahaba wake, wakafukuzwa Makka. Ukitizama katika da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta amekutwa na mitihani mingi sana. Mbali na mitihani ya da'wa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alipata mtihani kwa wale anaowapenda. Hakuondoka katika huu ulimwengu mpaka walikufa mmoja baada ya mwingine katika watoto wake. Akaondoka katika ulimwengu amemwacha mmoja peke yake katika watoto wake, Fatima radhiallahu anha. Na pamoja na haya yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha mfano bora kabisa wa yule aliyesubiri alayhi salatu wassalam. Ibadallah, ashaddu an-nasi balaa al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yubtala ar-rajulu ala qadri dinihi, kila mmoja huonjwa na hupewa mtihani kwa kadri anavyoshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana fi dinihi salban ishtadda bala'uhu, ikiwa ameshikamana kisawasawa na dini yake, basi atazidi kuonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili amnyanyue daraja Allah subhanahu wa ta'ala mja wake huyu. Wa in kana fi dinihi riqatan ubtuliya ala qadri dinihi, na ikiwa katika dini yake ni mtu ana usahali, ana mitihani pia katika dini yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala humuonja kwa kadri ya vile anavyoshikamana na dini yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fama yabrahu albala bilabdi, balaa hazitawacha kumfuata yule mja, mitihani itamfuata yule mja mpaka itamwacha yule mja, yamshi ala wajhi al-ardi wama alayhi khati'a, atakuwa atembea katika hii ardhi hana dhambi hata moja, amezifuta Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitihani anayompa. Ibadallah. والحديث رواه الإمام أحمد بن حبان وصححه العلامة الألباني. عباد الله، sio kila wakati mtihani unapompata mu'min akawa atakuwa na dhanna mbaya na Allah subhanahu wa ta'ala, bali wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala hukuonja na mtihani ikawa ndani yake kuna khairi. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Wanafiki walipomzulia mama yetu Aisha radhiallahu anha kile walichomzulia, Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, msidhanie kuwa hicho kilichotokea ni shari kwenu nyinyi, bali ni kheri kwenu nyinyi. Lakini mara nyingi wanadamu tuna haraka katika mitihani inayotupata, tukaona kuwa hapo ndio mwisho wa kila jambo katika huu ulimwengu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Tuyasema haya kwa sababu tuishi katika masiku wengi katika waumini wamevunjika moyo na kuwa na suu dhann, wakaona yale mambo yanayowapata Waislamu kuwa ni alama ya shari. Allah subhanahu wa ta'ala Amewaahidi waja wake wema kuwa atawafanya watawala katika huu ulimwengu, bali atawafanya ndio washindi, na ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala haianguki. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah subhanahu wa ta'ala sema, limetangulia neno letu kwa waja wetu wale tuliowatumiliza mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun, hakika wao ndio watakuwa ni wenye kunusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na jeshi letu hakika ndiyo lenye kushinda. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah subhanahu wa ta'ala hilo jambo ameliahidi kuwa atashinda yeye na mtume wake na kila atakayemfuata mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ibadallah, ile dhulma inayotokea katika huu ulimwengu, usidhanie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika ghafla nayo. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhanie hata siku moja kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika katika yale wanaoyafanya madhalim. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, wakati mwingine huwachelewesha katika ile siku watakayokodoa macho yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hofu watakayokuwa nayo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akizungumzia sababu za kuangamiza umma, wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala humwacha dhalim akafanya ile dhulma anayoifanya, ikawa amejipa sababu mwenyewe ya kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu, na kwa hakika tumeangamiza karne nyingi sana kabla yenu kwa sababu ya dhulma walioifanya. Ibadallah, pamoja na ahadi nyingi hizi Allah subhanahu wa ta'ala alizozitaja katika kitabu chake, wakati mwingine mja aweza kuona ni kwa nini ile nusra yachelewa kumfikia. Kwa kweli, mwanzo kabisa wa kulaumiwa ni nafsi zetu. Tujiangalie nafsi zetu. Je, sisi tuna zile sifa za wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala aliowaahidi kuwa atawanusuru? Ibadallah, ama sisi ni wale tukipatwa na mtihani twatoka nje ya mipaka ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tizameni ibadallah, kuna jambo lililotokea Ijumaa iliyopita, watu wakatoka wakaenda katika maandamano kwa madai ya kuinusuru Falastini. Ibadallah, panapotokea jambo lolote zito katika huu umma, mtu wa kwanza ambao tutatakikana turudi kwao ni ulama. Wanawavyuoni watuambia nini kuhusu jambo hili? Matatizo yanayopata huu umma saa hii, ukiyatizama, miongoni mwa sababu ni kuwadharau wanawavyuoni wao, wasiwashauri katika yale mambo wanaotaka kwenda kuyafanya, kisha yakishaharibika utawasikia wakisema aina alulama, wako wapi wanawavyuoni? Hawasemi. Je, mliwashauri kabla ya kufanya jambo lolote? Tizama wanawavyuoni wasemaje kuhusu haya yanayotokea. Watu wakaingia katika maandamano, malengo ni kuinusuru Palestine. Ibadallah, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala haiji katika makosa, bali ni watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakatoka wanawake wengi sana mutabarrijat, bila ya kujistiri, wengi. Upende ukatae, usidhani tutaogopa kusema hilo. Najua kuna wengi watapiga kelele, lakini Allah subhanahu wa ta'ala awaambie wanawake, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Hii ndiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wanaume wasiowaambia wake zao wakakaa katika majumba, waqarna fi buyutikun. Hii ndiyo amri ya Allah kwako wewe mwanamke, mche Allah. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Hayo mnaoyafanya ni mambo ya kijahilia.
Mwanzo ni jambo lilozuka katika dini yetu. Hakuna katika dini ya Uislamu jambo linaloitwa maandamano. Kisha wakatangulizwa wanawake, wakati Allah subhanahu wa ta'ala waambie waqarna fi buyutikum, na mkae mtue katika majumba yenu. Ikiwa maneno haya waambiwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakuwaje mabinti zetu na wake zetu? Ibadallah, katika maandamano hayo tukasikia maneno ya makosa kisheria yakizungumzwa kama kumlaani Israil, la'natullahi ala Israil. Wengine wakasema kwa Kiingereza shame on you Israel, kwa jahal waliokuwa nayo, wasifahamu kuwa Israil ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam Yaqub. Kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israil ala nafsihi. Kwa ujinga waliokuwa nao wasiolaani Mayahudi wakamlaani mtume wa Allah. Na hii ni kuonyesha kweli hawa ni ghuthaa ka ghuthaa Israil, hawafahamu mambo ya msingi katika dini yao. Mtanusuru vipi dini ya Allah kwa jambo la makosa? Ibadallah, katika jambo lile lilofanywa kumetokea mambo mengi sana ya munkar, wal iyadhu billah. Mmoja wao akafikia kusema kuwa watu hawakatazeni nyinyi kueneza zile picha na video za wale waliouawa katika sehemu ya Gaza, nasallallahu yansurahum. Wakasema msiwasikilize, bali wekeni mpaka katika status za WhatsApp zenu. Wa hadha min aljahli alamiq. Jambo la kutoeneza masati ya Waislamu aliyolianza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sio wanaovioni peke yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyouawa masahaba wake katika vita vya Uhud, walikatwa katwa masahaba mpaka akashindwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtizama ammi yake Hamza radhiyallahu anhu namna washirikina walivyomfanya. Akaja Safiya binti Abdul Muttalib radhiyallahu anha, ambaye ni ammati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja mbio kutaka kumuona ndugu yake Hamza, amefikiwa na habari kuwa ameuawa. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, almar'a almar'a, mwangaliani wa mwanamke, mzuiani asiende kuona. Az-Zubair radhiyallahu anhu, kwa kuwa ni mama yake mzazi, akasimama kumzuia. Mama alikuwa na nguvu, akampiga kijana wake kwenye kifua, ilaika anni, niondokee, nataka kwenda kumuona ndugu yangu. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekukataza. Pale pale akasimama. Laiti kama tungelikuwa hivi, wallahi tungenusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akazuiliwa, akasimama pale pale kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja peke yake. Hakwenda kumtizama, kwa sababu katika kutizama hali kama ile kuna madhara mengi yanayopatikana ndani yake, yatosheleza kutia hofu katika umma. Leo mpaka watoto waonyeshwa vitu kama vile. Hatujui kuwa twawaadhimisha Mayahudi na kufar katika nyoyo za watoto wetu, ili wakiwa waogopa wale watu. Ni kama kuwaambia kuwa tulieni, au sivyo tutawafanya kama tulivyowafanya wenzenu. Ndiyo hivi ile hofu ikawa yajengwa katika nyoyo za Waislamu. Badala ya kuwa mashujaa wale watoto wakulia katika khawar na dhaaf na jubn, wakawa waoga wale watoto. Duatun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha. Hawa ni walinganizi katika milango ya jahannam, mwenye kuwaitikia watamtumbukiza ndani ya moto. Kitendo kilichofanywa ni cha makosa, bali wakati huu tutatakikana turudi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwaombee sana dua ndugu zetu, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaleta faraja yake. Tukumbuke kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna ma'al usri yusra, Inna ma'al usri yusra, hakika katika kila dhiki Allah subhanahu wa ta'ala ameleta wepesi, na hili ni kwa hakika katika kila dhiki Allah subhanahu wa ta'ala ameweka faraja na wepesi. Ibadallah, tuchunge ni mtihani tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tujifunge na mipaka aliyotuchorea Allah subhanahu wa ta'ala ili tuipate nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم في كل مكان. اللهم اشف مرضاهم واجبر كسراهم وتقبل موتاهم من الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.